Huwa wanatumia kwa kunywa, kupikia na kila kitu.
Ehe, kupikia, kufua, kufanyaje, akaweka viatu. Alipopona baada ya kunywa sumu akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani akakaa kidogo. Asubuhi wakaamka wakamkuta hayupo. Kila mtu anamtafuta, kila mtu anamtafuta. Kama kawaida huyo bibi wanamtoa nje, anapata ile jua jua, baadaye anarudishwa. Na yule bibi akawa anamuulizia sana, mtu fulani yuko wapi leo hajaja kuniamsha? Kwa sababu kwa huyo bibi ni kama asubuhi ni kituo cha kwanza, lazima kila mtu aingie humo ndani kwenda kumwamsha huyo bibi, kumsalimia yani. Mbona mtu fulani sijamuona? Watu wanamwambia alikuwa hapa, alikuwa hapa, watu wanamtafuta, watu wanamtafuta, watu wanamtafuta. Wamekaa hivi wanawaza akaenda wapi, kuna jirani anakuja huko mbio mbio. Anakwambia mtu fulani amejinyonga, yani wanamtaja huyo shangazi kwamba amefanyaje? Amejinyongea sehemu fulani hivi kama kuna vichaka vichaka. Kajinyonga, twendeni. Watu kila mtu anaamka mbio mpaka yule bibi wakamsahau pale nje peke yake na ni mtu amezeeka. Wakakimbia Ruby, babake mdogo, mamake mdogo, wamekimbia wameelekea huko. Walivyoelekea kule kule wakakuta watu wamejaa, mtu ananing'inia kwa sababu hawezi kumtoa paka polisi awe amefanyaje, wamefika. Wakamkuta yule shangazi yake kashajinyonga. Kashajinyonga mpaka ameshajisaidia haja zote, yani ameshafariki, amekakamaa pale juu. Polisi wakafika wakamshusha kama kawaida, mtaani wanaendelea kuongea, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kama kawaida wakaandaa mazishi wakamzika. Yake ikawa imefanyaje? Imeisha. Basi Ruby akawa ameniambia kwamba anti amefariki. Mimi nikamwambia amefarikije? Amejinyonga. Ruby akawa ananiambia ni kuna vitu vingine mimi hata sivielewi, hata sijui vipoje. Yaani mimi sielewi kabisa hivi vitu vipoje. Basi mimi nikawa namwambia sasa, mimi sasa baada ya yule msiba mimi nikawa namwambia sasa Ruby, itakuwaje kuhusu mdogo wako bado yupo tu na mama kule na wewe kama hivyo bado tunangoja matokeo wote. Yaani itakuwaje? Akanambia sasa hivi hapa ndo tunamgoja baba yangu mkubwa aje. Nikamwambia kumbe una baba yako mkubwa hujawahi kuniambia? Akanambia ya na baba yangu mkubwa lakini yeye ako Kampala, anaishi Kampala. Nikamwambia bora at least utapata msaada na utaendelea kusoma kwa sababu mtu aliokuwa anawasimamia baada ya wazazi kutoweka ni nani? Ni shangazi. Akaniambia tuko na baba yetu mkubwa yuko Kampala ndo tunamsubiria hapa aje. Basi siku zimeenda, baada ya yule shangazi kuzikwa kila kitu, ndo kipindi ambacho matokeo yanatoka. Na mimi ndo napewa nini option ya kwamba kusoma huko Moshi na si tena kurudi Nairobi, kulingana na zile story ambazo nilikuelezea hapo katikati. Kwa hiyo mimi natakiwa kusoma huku. Mimi nikamwambia mimi siwezi rudi Nairobi, vipi wewe matokeo yako? Akaniambia matokeo yangu mimi yako mazuri, lakini mimi naenda Kampala, mimi na mdogo wangu tunaondoka na baba yetu mkubwa. Nikamwambia basi ni sawa, ili mradi wewe uende usome, mambo mengine yafanyeje? Yaendelee. Basi wakawa wamefanya prosesi za kumhamisha ule mdogo wake na Ruby, na matokeo ya Ruby alikuwepo naye ameshatoka kwa ajili ya kwenda huko Kampala kufanyaje? Kusoma. Mimi nimeanza form tumeenda kuripoti kwanza form 5 hapo tena shuleni hatukuwa tunatumia simu. Kwa hiyo hapo mimi na Ruby tukawa tuna ukimya wa kutokutafutana. Mimi najua tu yupo Kampala anasoma, mimi niko huku na mimi nasoma. Tukapataga likizo ilikuwa ya mwezi wa 9. Hapo shule ambayo tulikuwa tunasoma likizo wanapewaga wale watu ambao hawajamalizia tu ada. Ndio mnaambiwa kwamba mnaandikiwa barua, nendeni nyumbani, pelekeni mrudi baada ya wiki moja. Kwa hiyo kama umeshalipa ada kila kitu huendi. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijamaliza ada. Kwa hiyo nikapewa na mimi barua kwa ajili ya kwenda nyumbani kukaa wiki moja ili nirudi na ada. Nikafika nikachukua simu nikawa nimemtafuta. Yaani zile ambazo tulikuwa tunawasiliana. Yaani nilivyowasha tu simu nikawasha tu data na message zake zinakuja. Na yeye alikuwa ananitafuta. Nikamwambia vipi? Sema tu ni poa, kwema kwema. Nikamwambia ni kume. Basi mimi yani ile nimepata tu likizo, nimeshika tu simu, nimewasha data na mimi nilikuwepo na masaa ya kumtafuta, kumuuliza kuhusu anaendeleaje, alichukua kombi gani. So unajua story kama hizo, yani kwa na hours just za kishule shule, kujua yani uko anasoma nini hivi hivi na hivi.
Zile za kishule shule zile.
Na mimi nilivyowasha tu nikakuta message zake kibao. Message za kwamba hivi, na ananiuliza, ulipata shule? Kwa sababu mimi nilitangulia kuripoti kabla yake. Ulienda kuchagua combination gani? Unasomaje huko kupoje, upo kupoje? Mwisho wa siku akaniambia mimi nilipata nasoma combination na alikuwa amechukua combination ya biashara anaendelea kusoma. Basi.
Basi tukawasiliana pale, tukatumiana picha, nikamwambia Uganda kunasema aje, kuko tu poa, tukasalimiana pale, tukaendelea na mambo mengine. Mimi nikamwambia mimi niko na one week tu, kwa sababu hatunaga likizo, mnapewaga tu kama barua za kupelekea wazazi wenu kuwakumbusha walipe tu ada.
Mm.
Kwa hiyo mimi after wiki moja nitakuwa sipatikani. Sema na wewe kama kukutafuta mpaka niwe na namba ya WhatsApp, ningekuwa sina na, si hivyo. Shuleni kuna watu wanakuwaga na visimu vya wizi wizi, mimi ningekuwa nakupigia, lakini this time nitachukua namba yako, nitaenda hata kwa matroni ama kwa teacher, nitaomba niwe nakupigia.
Mm.
Basi mimi nikamjulisha kwamba mimi sasa hivi nitaenda na namba yako. Kwa hiyo ni kama wewe unaweza ukapata access ya WhatsApp kwa hiyo simu yako, kama na wewe umepata ujanja wa kuingia shule na simu, tutawasiliana. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana hivyo. Yaani ndio ilikuwa kama hiyo siku ya kwanza tu ya tulitoka shuleni siku ya Jumamosi asubuhi. Na hiyo shule nilikuwa nasoma kutoka Moshi mjini mpaka kufika hapo Tarakea unapanda tu Noah unalipa 3,000, ni kitu kacha lisali moja uko nyumbani, sio mbali. Kwa hiyo ni ile ile siku. Imepita, kesho tumechati vizuri, tumechat, tumechat, tumechat. Wao walikuwa na likizo huo hicho kipindi. Na wenyewe wanafungaga shule mwezi wa 8, wanafungua mwezi wa 9, tofauti na kufunga mwezi wa 6 kufungua, wenyewe wanafungaga hivyo.
Mm.
Basi tukawa tumewasiliana kesho yake, tumechati, tunaambia, yani story kubwa zilikuwa za shule. Hiyo siku akaniambia baadaye nitakutafuta, naenda kununua baadhi ya vitu kwa sababu siku si nyingi tutafungua shule. Na baba mkubwa ndio yupo ofu kwa siku hizi. Siku nyingine zote anakuwaga anasafiri kibiashara huku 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 na kule. Kwa hiyo akasema leo ndo tunaenda. Nikamwambia basi poa, ukirudi utaniambia, tuendelee kuchat. Basi akawa ametokomea hapo na mimi nimeingia kwenye shughuli za nyumbani hapa na pale, hapa na pale. Amekuja kunitafuta kama saa 12. Kama saa 12 jioni naenda kama saa 1. Akaniambia tuko na msiba. Nikamwambia msiba gani? Akaniambia mdogo wangu amegongwa na gari, amefariki. Yaani yule mdogo wake ambaye alikuwa amebaki amefariki. Mimi nikabaki tu, wa, amefariki, amefarikije? Akaniambia tulienda tao, tulivyoenda tao tulikuwa tunavuka barabara. Mimi nipo, baba mkubwa yupo mbele, mimi nipo katikati, nimemshika mkono, akagongwa. Nikamwambia ulimtelekeza barabarani au ilikuwaje? Nakwambia hata sielewi, amegongwa amefariki. Nitakucheki baadaye. Akapotea hapo. Hakuonekana tena kwenye online wala wapi. Imepita kama siku mbili siku tatu hivi ana post zile sijui rest in peace hivi hivi, location zote za picha anazotuma ni wapo kule kijijini kwamba before nilikuwa nawasiliana naye yupo huko. Kanambia amefariki ndo tunamzika, ananicomplainia, ananiambia kila watu wangu wa karibu wanafariki. Mama alienda, baba ameenda, mdogo wangu mwingine alienda, huyu naye amepata ajali ameenda, yeye ndo alikuwaga mdogo. Anasema mimi hata sijui ni nini, anasema tu, akawa ananiandikia message ananiambia usishangae tu any time from now na mimi ukanisikia nimefanya nini, nimefariki.
Alikuwa ni kama mtu ambaye ame give up sana.
Ame give up sana, ame give up sana. Sasa mimi na maswali mengine natamani kumuuliza lakini naona ni ya udaku sana. Nataka kumuuliza mbona nyinyi kwenu mnakufa sana? Yaani kichwa changu ndo kina maswali kama hayo. Mbona mna mambo ya ajabu sana? Vipi? Akawa anasema ndo hivyo tu, nipo huku mwenyewe, baba mkubwa ametuma tu, amenipa tu hela na mke wake ndo tumekuja huku. Akaniambia afu kitu kingine mimi baba mkubwa hata simuelewagi, hajagi msibani. Misiba yote haendagi msibani, anatumaga cash, anamtuma mke wake. Yeye haendagi kwenye msiba. Hata kama yupo nyumbani anakwambia yupo busy na biashara, anamwambia hebu fanyeni hesabu au mazishi yanagharimu kiasi gani kuanzia kila kitu mpaka mtu kuzikwa ni bei gani.
Huyo baba mkubwa ambaye alikuwa Kampala.
Ehe, alikuwa Kampala. Yaani hata nyumbani hajagi.
Mm.
Na ikitokea msiba akipewa taarifa ndo aliwachukua yeye baada ya huyo shangazi kufanyaje?
Na ndio si ndio aliwachukua lakini yeye.
Kufariki.
Mm.
Yaani na si kwamba alikuja eti akasema nipeni watoto, mke wake alikuja akawachukua. Mke wake ndo aliagizwa kuja kijijini kufanya nini? Kuwachukua na kuondoka nao. Kwa hiyo Ruby anakuambia mimi hata hajaja, yani nimejisikia vibaya kweli hajaja, yupo busy, lakini alikuwa na complaining sana kwamba even mimi siku tu utasikia nimefanyaje, nimefariki. Nikamwambia na bibi, akanambia bibi yuko mpaka sasa hii akilala ngozi inashikamana na shuka, amezeeka sana. Yaani ilikuwa imepita muda toka akiwa na ile miaka 109. Ruby ananiambia bibi yangu ana miaka 109. By that time alikuwa na kama miaka kama 100 kama na 112, 14.
Umri ulikuwa umeshaenda sana, miaka mingi.
Miaka mingi sana. Sasa hivi ni nadra sana mtu kuishi hiyo miaka.
Sasa alikuwa akilala, akiwa amelala, kinachotokea ni kwamba kama anamenyeka, yani anamenyeka fulani hivi, yani hapo alipolala anamenyeka, ngozi inashikamana na nini na ehe.
Mm. Ameisha.
Nikamwambia kwa hiyo sasa imekuwaje? Akasema hata haelewi kama kuna msiba au kuna nini, yani yeye haelewi, yeye yupo tu, haelewi hata kinachoendelea.
Mm.
Mnaongea sasa hivi, mkikaa muda fulani tena inabidi mumkumbushe kwamba tumekuja, kuna msiba. Yeye anakaa kidogo, anauliza mbona watu wanalia hivyo, kuna shida gani? Yani network zipo lakini hazipo, umri umeshaenda sana, na alikuwa anatoka malengelenge by that time.
Mm.
Nikamwambia da, akawa anasema bibi yangu si bora afe, watu ambao wana umri mdogo wapo tu, lakini bibi hafi. Yaani yeye Ruby sasa inafika sehemu ananiambia hivyo. Ananiambia bibi yeye yupo tu, miaka imeisha kuwa mingi sana, yeye hafi wala hafanyi chochote, lakini watu wengine tu wanafariki. Basi mi nikawa namwambia pole, nampa pole, nampa pole. Akawa amenipigia picha huyo mama yake mkubwa, sasa mke wa baba yake mkubwa. Huyo mwanamke alikuwa kama ni Mwarabu fulani hivi.
Mm.
Naona picha, ananitumia tumia picha, nikamwambia pole sana. Na by that time nilikuwa mimi ishafika kama Jumatano, mimi Ijumaa kabla ya saa 11 natakiwa niwe nimefika wapi? Nimeripoti shuleni. Yaani kuripoti shuleni siku ya kwenda shule isifike saa 11. Na hapo ilikuwa imeshabaki karibia siku 2 tu, natakiwa kuripoti wapi? Shuleni. Basi nikaona so mbaya. Nikawa namtumia tu message, ukiona kimi ujue mimi nimesharudi shuleni, kwa sababu nyumbani kwetu na wenyewe ni watu wa kukunyanyua nyanyua sana kukurudisha shule. Wanaweza kurudisha shule hata kabla ya siku haijafika. Basi mambo yakawa ameenda hivyo, akawa amemaliza msiba, amerudi Kampala. Na mimi likizo ikawa imeishaisha, Ijumaa natakiwa kwenda shuleni kabla ya saa 11 nikarudi shule. Mimi kurudi shule ndo changamoto zile zikatokea. Mambo yakawa kama hivyo, mitafaruku mara hapa, kudondoka mara hivi mara hivi. Mimi nikawa nimerudi wapi? Nyumbani. Nilivyorudi nyumbani sikukaa sana, ndo nikarudi tena wapi? Nairobi. Nilivyorudi Nairobi nimekaa sasa, mimi na expect kwamba huyu atakavyonitafuta ni ile likizo ya kumaliza form 5 kujiandaa na kuingia wapi? Ni ile likizo ya form 6 ya kwanza. Kwa sababu mimi niliondoka shule karibia na mitihani ya kumaliza. Basi mimi nikawa nikikaa tu nawasha tu data na muexpect, nawasha tu data na muexpect kumuona, na nawasha tu data na kwa na expect kuona text zake na kitu kama hicho. Basi siku moja akanitafuta. Akaniambia niko Nairobi, niko na likizo, niko Nairobi. Nikamwambia upo Nairobi umekuja kumsalimia bibi? Akasema eh, nimekuja kumsalimia bibi na mama mdogo. Nikamwambia sasa hiyo bibi yenu atakuwa na miaka mingapi? Nakumbuka exactly muda huo aliniambia bibi yake ana miaka 118. Nikamwambia da, kwa hiyo sasa hivi anaendeleaje? Akasema ndio hivyo, anapakwa tu dawa za asili, malengelenge anakauka, anaendelea kuishi. Anapakwa dawa za asili, malengelenge anaendelea kufanyaje? Kuishi. Nikamwambia sasa mbona ana miaka mingi hivyo? Akaniambia kuna mbegu inasemekana wamemeza kipindi cha nyuma, na huyo mtu akikaribia kufa ile mbegu anaitapika. Kwa hiyo akiitapika anachagua mtu mwingine wa kuimeza, na bibi amemteua yeye kufanyaje? Kumeza hiyo mbegu, huyo Ruby.
Huyo Ruby.
Ndio maana ametolewa alipokuwepo kwa ajili ya kuja kufanyaje? Kumeza hiyo mbegu. Kwa sababu hiyo mbegu unaambiwa unaishi muda mrefu accordingly na huyo Ruby.
Hiyo mbegu ukimeza haufi.
Na mimi by that time ananipa hiyo story. Pia mimi nilikuja nikaipatiaga maelezo yake mazuri sana huko Tarakea, wanakuambia hivyo vitu vipo.
Mm.
Kuna mbegu watu wanamezaga, sijui mbegu gani wenyewe wanajua.
Mm. Inakufanya uishi miaka mingi.
Ehe, unakuwa upo tu unaishi, upo tu unaishi.
Unakuwa chuma.
Ehe. Basi huyo aliteuliwa kwa ajili ya kwenda kumeza mbegu, ndio maana akatoka huko kwa ajili ya kuja kumuona bibi yake. Na hao watu kuna namna wanafanyiwaga ili wafe. Hivi hivi wanakuambia hawezi kufa.
Mpaka watu wenyewe wakuchoke sasa.
Ehe, kuna vitu wanafanya, sijui wanakataka sijui dude gani wenyewe wanaita, wakilikata tu yule anatapika ile mbegu, na akishatapika mbegu anafariki. Kwa hiyo tambiko kama wanajamii, kama ukoo walishaamua huyo bibi enough is enough.
Mm. Tayari ameshakuwa kero.
Ehe, kwa hiyo ilikuwa ndio siku ya kufanya hao mambo yao. Mimi nikamwambia mimi I'm waiting to see, kabla ya kulimeza ile mbegu lipige picha unitumie na mimi nilione.
Mm.
Basi tumekaa, mimi
Kwa na yeye kumbe Ruby alikuwa amekubaliana na hilo swala.
ni masuala ya matambiko, na wenyewe huyo bibi yake anakuambia naye alilimeza sijui kutoka kwa bibi yake, yani some things like that.
Mm.
Basi Mwisho wa siku yule bibi akafanya lile tambiko, akatema kweli mbegu. Alipotema mbegu ile hakuipiga picha kwa sababu ilikuwa ni papo kwa papo, haioshwi.
Ah.
Yaani ile ikitoka tu mtu mwingine anafanyaje? Anaimeza.
Kwa ni noma.
Ruby anakwambia akameza hilo limbegu kwa sababu alikuwa anawishi naye kuishi muda mrefu na uoga pia wa ndugu zake wanavyofariki.
Mm.
Kwa hiyo akaona dawa pekee ili kuendelea kuishi ni kumeza hiyo mbegu ya bibi yake. Kwa hiyo bibi yake amefanywa hivyo vitu, amemtapisha ile hiyo mbegu, ilivyotoka tu kaimeza, yule bibi akafariki. Wanafanyaga kama party, mzee kama huyo akifariki.
Si msiba tena.
Sio msiba kweli. Miaka alikuwa na miaka mingi, ana miaka mingi.
Mm.
Basi walivyomaliza pale kufanya mazishi, hicho kitu kimeisha. Sasa Ruby ndo ananiambia wewe kwa kumeendaje? Mimi nikamwambia sasa hivi sisomi, nimerudi Nairobi. Akaniambia basi nitakuja kukuona. Si upo kwa maa? Nikamwambia nini, niko kwa maa, nitakuja kukuona. Basi akawa amekuja kweli kuniona kabla ya kurudi. Akawa amekuja kuniona. Alikuwa amechange, amekuwa tu mzuri, ule unyonge wa kufiwa kidogo ulikuwa umeisha. Kwa hiyo akawa anaendelea tu na maisha yake. Basi siku zimeendelea kwenda, siku zimeendelea kwenda, yeye akawa ameshamaliza. Ameshamaliza form 6. Basi siku moja mimi kipindi hicho nimeisha kuja Dar es Salaam, akanitafuta. Kunaendaje? Safi, mzima mzima, mimi ndo nimemaliza. Ah, sawa. Upo wapi? Mimi nipo Dar es Salaam. Uko huko Tanzania? Nikamwambia ndio. Mimi nimerudi Nairobi, nimekuja kusalimia kwa bibi, lakini nakaa tu siku chache, baba mkubwa atakagi mimi nifanyeje? Nikae huku. Nikamwambia basi sawa, kama Mungu akijalia, once mimi nikija Nairobi tutatafutana tena, tutafanyaje? Tutaonana. Basi wakawa wanaendelea kukaa huko kwa nani, kwa baba yake mkubwa huku, ameshamaliza form 6 sasa, na wanafanya harakati kwa ajili ya kupata nini?
Mm.
Kwa ajili ya masuala ya vioni, kuendelea na kusoma. Nakwambia maisha kama hivyo, baba yake mkubwa ni mtu ambaye ana hela. Ana hela, ana mabasi kama haya mabasi ya kwenda mikoani, mabasi haya makubwa.
Mm.
Ndio ni mfanyabiashara wa vitu kama hivyo. Na pia ni mtu ana magereji makubwa makubwa hapo Kampala. Yaani magereji yale makubwa makubwa, anatoa vifaa vya magari, sijui mapikipiki, manini, anatoa nje huko, anauza. Alikuwa mtu mmoja ana vitu vingi. Sasa nakwambia maisha yapo kwa baba yake mkubwa yako kwa time sana. Kama kula ni saa 2 mpaka saa 2:15, ikifika saa 2:16 hakuna kula tena. Yaani hakuna kula, yaani utalala bila kula.
Hata kama chakula kipo.
Hata kama chakula kipo, kama ilishasemekana kula ni saa 3 kamili mpaka saa 3:20, ikifika huo muda ujala, usile tena.
Mm.
Na muda mwingi huyo baba yake mkubwa harudigi nyumbani. Yaani mtu ambaye kwenye mizunguko ya biashara hii, biashara hii, biashara hii. Sasa kilichokuwa kinamshangaza Ruby akawa ananiambia, by that time ananiambia yeye kashamaliza sasa yupo Nairobi.
Mm.
Ananiambia mamake mkubwa akipika chakula kama watu wako watano, akitenga mezani labda sahani, analetaga labda sahani 6 au sahani 7.
Mm.
Kila mtu anachukua sahani yake. Wanamwambiaga mbona unaletaga sahani ambazo zimezidi, alafu kabisa unaipakulia chakula unaisogeza karibia na kiti fulani pale mezani. Yaani si mmekaa mezani ile sisi tupo watatu. Mimi napakua chakula cha mtu wa nne namtengea pale na kijiko, na alafu hapo hamna, kwenye hiyo siti hamna mtu.
Hamna mtu.
Ehe. Lakini unatenga unaweka pale. Alafu hakuna kuongea wakati wa kula. Yaani si kuongea kusema eti kile kistaarabu.
Mastori yale na hapa na hapa ilikuwa hivi.
Hakuna, yani hilo swala hakuna.
Mm.
Kula ni silence.
Mm.
Na kuna muda mwingine mnaweza gairishiwa kula kwa huo muda, mkaambiwa leo tutakula muda fulani.
Haijalishi una njaa kiasi gani.
Haijalishi una njaa kiasi gani, inafika tu tamko linatoka. Tunakula muda fulani.
Mhm. Na hapo akiwa ameweka kwenye mfano wako watu wanne, akaweka sahani tano au sita na zote akazitenga na chakula afu akaziweka pembeni. Mkiwa mmemaliza kula, zile zinakuwa nazo kile chakula kinakuwa kimeliwa au kipo vile vile?
Kinakuwa kipo na kila mtu kama Ruby anatoa sahani zote, kile chakula anafuta meza, kile chakula kinabaki pale pale, kila mtu anaenda kulala anakiacha pale.
Mm. Wakiamka
Hakuna anayejuaga, anakujaga kukuta mama yao alishatoa vyombo, kila kitu vilishaoshwa
na hivyo vyombo vya pale, sahani hizo ambazo pale hakuna watu haziruhusiwi kutolewa na mtu mwingine yoyote.
tayari, zimesha, hawajawahi kuzikuta. Yani wanakutaga tayari meza ilishasafishwa kila kitu. Yani hawajui kujuaga event gani inaendeleaga hapo,
Kwa hawajui kama ni huyo mama yao mkubwa ndo huwa anatoa au kuna mtu mwingine.
anatoaga au nini. Lakini Wakiulizaga anawaambia mimi nilishatoa muda mrefu, walikujaga marafiki zangu wakala washaondoka. Kwa hiyo lakini wao hawajawahi kujua yani.
Na hiyo ni hata vyakula vya mchana, asubuhi.
Usiku peke yake. Lakini mchana kila mtu anatengewa chakula chake, kila mtu anaondoka na mambo yake. Lakini kwa usiku ndo inatokea swala kama hilo.
Sawa.
Basi Ruby akawa anashangaa kwamba yani ni kitu gani kile? Kwa nini watu, yani watu gani wanaokujaga usiku kiasi hicho mpaka hatuwasikiagi? Na au ni watu wake labda wanaume zake hivi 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 na hivi. Na by that time ni mtu ameshakuwa binti mkubwa, anataka kujua nini kinafanyaje, kinaendeleaga.
Tunaendelea.
Sasa siku ya siku akaona wamepakua kama kawaida, wametenga na sahani nyingine hapo, wamemaliza kula, wameacha zile sahani, wameondoka. Sasa Ruby ni kama ni sebule iko huku chini sehemu ya kulia, mkimaliza sehemu ya kulala mnapanda huko juu kulala. Kwa Ruby akawa yupo huko juu anatega getini kuona wanaoingiaga ni watu gani. Yaani eneo alilokaa kwa dirishani anaweza tu kuona mtu anayeingia huko getini chini, lakini sio sebuleni tena. Kakaa yani kakaa macho. Kakaa macho muda mrefu kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuona nani huyu ambaye anaingiaga ndani ya watu wanaokujaga kulaga kila siku chakula cha jioni kwenye hii nyumba ni watu gani? Haoni mtu. Hiyo mpaka usingizi unampitia, hajawahi kuona watu. Basi hivyo hivyo swala linaenda hivyo hivyo, swala linaenda hivyo hivyo. Siku moja mama yake akawa hayupo. Hayupo yani kaenda kusalimia kwao. Kwa hiyo akawaga mpishi anayepikaga pale nani ni Ruby. Ruby akishapika au ule msichana wa kazi. Sasa yani msichana wa kazi aliletwa baada ya yule mama kuwa amesafiri. Hawanaga historia kana na msichana wa kazi. Kwa hiyo yani ile Ruby kuwa na watoto za baba yake wakubwa ndo kidogo akawa anapata uzito akaletwa msichana wa kazi. Lakini mpishi mkubwa ndio hivyo, Ruby anapenda kupika, anapika hivi hivyo, dada anafanya shughuli zake nyingine zote. Ruby amemaliza kupakua kama amemaliza kutenga chakula, amefikisha mezani, kahesabu tupo wangapi, tupo wanne, katoa sahani zake 4, vijiko 4, hakuna cha mtu sijui wa kando sijui nani. Kamaliza kupika vile, wamemaliza kula, wamesafisha pale, wameenda kulala. Ruby amelala, anasikia anaulizwa, mbona hujatuwekea chakula sisi? Yaani kajifunika hivi kalala, anasikia anaulizwa, mbona hujatuwekea chakula? Akajifunua, anaangalia. Nani huyo anasema sijamwekea chakula? Akawa amemuita mtoto mmoja wa baba yake mkubwa kwa jina lake. Kamuita, kamuita, anaona haitiki. Akaamka, akaambia kuna mtu, akaenda paka kwa yule msichana wa kazi, kuna mtu kaja chumbani kwangu kuniambia sijamwekea chakula. Akamwambia hapana, hakuna mtu aliyefanyaje, aliyekuja. Akaenda kuamsha wote watoto wote kwamba kuna mtu ameingia chumbani kwangu akaniambia habari za kumpakulia chakula. Akaambiwa hamna. Akarudi zake kulala. Amelala tena kidogo akaanza kupigwa. Yaani anapigwa kama na vitu vizito. Yaani anakwambia kilichokuwa kinampiga ni kama mtu akupiga na ule mpira wa kuchezea miguu. Labda kama ni kichwani akupiga bu. Kama ni mgongoni, yani una feel kama unapigwa na kitu cha vile. Wewe ukiwa unapigwa na kitu chenye makali unasikia hichi na napigwa na kitu chenye makali. Hapa napigwa na gongo, hapa na nini.
Anahisi uzito fulani hivi.
Anahisi anapigwa na uzito. Yaani akapigwa anapiga kelele ndani, lakini cha ajabu watu wengine hawafanyaje? Hawasikii.
Hawasikii kelele zake
Hawasikii kelele zake. Akapigwa paka damu zinamtoka puani, masikioni, anapigwa tu ndani, kwa nini hujatuwekea? Swali, yani sauti inayosikika ni kwa nini hujatuwekea chakula?
na haijui sauti ya nani.
Na haijui ni sauti ya nani. Sasa alivyokuwa anapigwa, amepigwa akaanza kurushwa, anapigwa kwenye ukuta. Yaani si alikuwa anapigwa na kitu anakisikia kabisa nimepigwa, na anajishika alikopigwa. Akaanza kama kurushwa ukutani. Anarushwa huko, anarushwa kula, anarushwa huko, anarushwa kula. Akaamka. Ameenda mpaka kuamsha wengine ndo wanamshangaa una shida gani? Akasema kuna mtu ananipiga. Wakamwambia kuna mtu anakupiga, mtu gani anakupiga? Akasema kuna mtu ananipiga na ananiambia mbona sijafanyaje? Sijawekea chakula. Akachukua simu akampigia baba yake mkubwa. Simu akamwambia baba napigwa, kuna mtu ananipiga na ananiambia mbona sijafanyaje? Sijawekea chakula. Baba yake mkubwa akamuuliza tu, humo ndani kuna chakula kingine kimebaki? Akasema kuna chakula kimebaki. Akamwambia tenga sahani tatu ziweke dining kalale. Akakimbia kwenda kufanyaje? Kuchukua sahani, akatenga chakula mezani akaweka, akaenda kulala. Asa hiyo sasa kurudi tena chumbani kwake peke yake, alirudi chumbani kwa yule msichana wa kazi. Anamwambia nimepigwa kabisa, tena hicho kitu kwa kinanirusha ukutani, kinanipiga huku huku na kule. Na sijui ni kitu gani. Sasa yule msichana wa kazi anamwambia mimi naogopa, kesho tu naondoka kwetu, hapa siwezi mimi kuendelea kukaa. Niko Kampala wapo muda huo. Msichana wa kazi akamwambia kama ndio hivyo mimi naondoka kwetu.
Mimi siwezi vitu kama hivi. Mimi nilivyotoka nyumbani kwetu huko kuja kutafuta kazi huku mjini, wazazi wangu walikuwa wananiambia kwamba mjini watu wanaikaga misukule ndani. Yaani huyo msichana ndo akaanza kuongea ongea sasa vitu kama hivyo. Ruby anajaribu kuwaelezea tu kwamba nimepigwa, nimepigwa, nimepigwa. Basi ile story wakashindwa kulala mpaka kukakucha. Asubuhi hakupigwa tena na hakupata tena usingizi, alienda kupiga story na ule msichana wa kazi wa nyumbani kwao.
Baada ya kutenga vile vyakula hakupigwa tena.
Basi hawakuweza kulala mpaka asubuhi. Yaani Ruby anatafakari tu kilichokuwa kinampiga ni nini na kwa nini alivyoenda kupakua chakula akaweka pale mezani hajapigwa tena. Yaani ni nini, yani anajaribu kujiuliza kwenye halmashauri yake ya kichwa kwamba ni nini kinaendelea kwenye nini?